Heri ya sikukuu ya Sabasaba. Naitwa Catherine Peter kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao. Karibu tukuhudumie.
Karibuni Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya serikali inayofanya kazi ya kuratibu na kusimamia matumizi ya TEHAMA serikalini. Tunahakikisha hilo kwa kuweka kanuni, sheria, viwango na miongozo namna gani TEHAMA itumike serikalini ili ilete matokeo chanya ambayo Watanzania tunayatarajia. Hivyo basi, Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na taasisi nyingine za umma zimebuni mifumo mbalimbali. Tuna ule mfumo pale ulioandikwa e-mrejesho, ambao ni mfumo unaokuwezesha mwananchi kutuma malalamiko, maoni, mapendekezo na pongezi kwenda kwenye taasisi yoyote ya umma hapa nchini. Ni namna gani utatuma malalamiko yako au pongezi au maulizo? Ni una namna tatu. Unaweza ukatumia web application kwa kuweka kikoa cha emrejesho.gov.go.tz, au unaweza ukawa una mobile application ya e-mrejesho. Lakini mwisho kabisa unaweza ukatumia ule msimbo wa serikali ambao ni *152*00#, ambapo hii tunalenga kumfikia mwananchi yule hata ambaye hana smartphone, hana access ya internet, lakini anataka kuwasiliana au kuwasilisha swala lake kwenda kwenye serikali. Kwa hiyo atachagua, akitumia ile menu atachagua namba 8 endelea, then atachagua malalamiko, sheria na haki, lakini atatakiwa kuweka kifupisho cha taasisi na mwisho kabisa ataweza kuwasilisha swala lake. Kwa kutumia njia ya web na mobile unaweza kuwasilisha swala lako kwa namna tatu: kupitia akaunti yako, kwa kuweka taarifa zako au bila kujulikana. Lakini pia muongozo ambao umetoka wa namna gani hii mirejesho ifuatiliwe, tayari umesema kwamba kila taasisi ya umma lazima awepo afisa mrejesho ambaye ana jukumu la kupokea na kutoa majibu ya swala husika. Kwa hiyo swala husika likishatolewa majibu, kama ulichagua kukusanya swala lako kwa njia ya kujulikana, ukaweka namba yako ya simu, basi yale majibu utayapata moja kwa moja kwenye simu yako kwamba swala lako ulilowasilisha taasisi hii limejibiwa na majibu ni haya hapa.
Kwa majina naitwa Omari Shabani Hamisi. Leo hii nimeweza kutembea katika maonyesho ya Sabasaba na hivi sasa ninavyozungumza nipo katika banda la eGA ambao ni E-Government Authority. Banda hili limenielimisha vya kutosha ya kwamba ikiwa mwananchi utakuwa na malalamiko ama maoni ama pongezi za aina yoyote, utaweza kutuma taarifa zako katika taasisi husika moja kwa moja kupitia mfumo wa e-mrejesho. Kiukweli sikuwa nayajua haya, lakini kupitia ama kupita katika mabanda haya nimeyajua haya, na endapo nitakapokumkuta mtu yoyote ambaye ana changamoto ama malalamiko, basi nitaweza kumwelekeza ni namna gani ya kuweza kufikisha malalamiko yake katika sehemu husika. Naipongeza serikali kwa kufanya juhudi hizi na kutambua changamoto zinazowakumba wananchi na waajiriwa mbalimbali katika taasisi zao. Hivyo naamini kila mtu ataweza kufikisha malalamiko yake mahala husika katika wakati sahihi.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.